Jengo hili limeanza mwaka 2017. Hii ni 2022. Limechukua muda mrefu sana. Na sababu kubwa ambayo nimeambiwa ni kutokana na kwamba kulifika mahali kulikuwa na mabadiliko ya michoro, badala ya ghorofa 2 iende ghorofa 5. Tunakubali. Lakini tunajua pia kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado ameshatoa fedha za kujenga majengo mengine katika hospitali hii. Na ili hayo majengo mengine yajengwe, lazima kwanza ili jengo likamilike, ili majengo yanayotumika sasa hivi wale watu wahamie waje hapa. Sasa fedha tunazo, hatuhitaji kumchelewesha Mheshimiwa Rais na watu kupata huduma bora. Sasa nitakuwa na maagizo kama yafuatavyo. Kwa mtu ambaye anajenga ambaye ni TBA, ahakikishe kwamba inapofika tarehe 20 ya mwezi wa tatu, tarehe 20 ya mwezi wa tatu mwaka huu, awe amekamilisha kazi zote ambazo najua mpaka dakika hii yuko kwenye 94% ya ujenzi mzima. Awe amekamilisha hiyo kazi na kukabidhi Wizara ya Afya, ili Wizara ya Afya wahamishe wagonjwa na huduma hapa, halafu waendelee, kwa sababu ambako wagonjwa wako leo ndio kutabomolewa ili tuanze kujenga majengo makubwa zaidi ya hili. Hiyo kazi ya Mama Samia. Sasa tusiwacheleweshe sisi halafu tukaona tumekuwa ni kikwazo. Kwa hiyo maagizo kwa meneja wa TBA mkoa wa Mwanza, hakikisha jengo hili tarehe 20 unalikabidhi. Na kwa sababu ubora umeonekana hauna shida, bado katika kukamilisha kwako uhakikishe kwamba unakamilisha kwa ubora huo huo. Nadhani hilo ndo agizo kubwa sana. Kisha miradi mingine tusipoteze muda katika kuikamilisha hii miradi. Kuna swala la muda, lakini kuna swala la ubora. Kwenye swala la ubora, kwa kweli nimeongea hata na watumiaji wanasema hawana shida, lakini shida imekuwa majengo haya yamechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ile nadhani TBA mlirekebishe, kama kuna changamoto za ndani mziondoe. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa sababu TBA pia ni taasisi ambayo naisimamia, tunaomba wale wateja wetu ambao wanatupa kazi pia watulipe kwa wakati, kwa sababu pia wasipolipa TBA, TBA atakuwa hana uwezo wa kununua vifaa. Kwa hiyo ni kote TBA wafanye kazi kwa muda, lakini pia wale ambao wanaipa kazi TBA waweze kulipa kwa muda ili isikwame au isichukue muda mrefu tu kwa sababu wamekosa malipo.